Asilimia kubwa ya wafanyabiashara wa nguo wanalalamika biashara ni ngumu na wanafilisika. Lakini kuna asilimia ndogo kimya kimya tu wanatengeneza pesa za kichizi kila mwezi. Umewahi kujiuliza hawa watu wanafanyeje? Wanajua nini ambacho wewe hujui? Sikiliza kwenye hii video, sitakupa ule ushauri wa kizamani wa jitume. Leo nakwenda kukupa siri 7 za muhimu ambazo wafanyabiashara hawa wanazitumia kutengeneza pesa kila siku. Nitakupa mbinu zao halisi za kupanga bei, jinsi wanavyopata mzigo wa motomoto kabla ya wengine na jinsi wanavyowapita washindani wao bila hata wao kufahamu. Lazima ukae nami mpaka mwisho wa hii video kwa sababu siri ya 7 ni hatari sana. Itabadilisha mambo yako au maisha yako mara moja. Karibu kwenye uwanja wa vita ya ushindani. Biashara ya nguo inaonekana rahisi. Sio rahisi. Ni rahisi kuingia na ni rahisi zaidi kufeli. Wengi wanaishia kuuza nguo kwa bei ya hasara ili tu mzigo uishe, na mtaji wao wote unakufa. Na unafia wapi? Unafia store. Lakini wewe una bahati. Baada ya dakika chache zijazo, utakuwa na ramani ya utajiri. Utaelewa kwa nini duka la jirani yako linajaa wateja huku la kwako likiwa tupu. Wacha tuanze na siri ya kwanza. Hii peke yake itabadilisha mauzo ya leo. Siri ya kwanza: mchezo wa bei akilini kwa mteja. Acha kuweka bei zisizofaa. Wafanyabiashara wengi wanafikiri kupanga bei ni kuongeza faida kidogo juu ya bei ulionunua. Hilo ni kosa la kwanza na la kuepuka. Wafanyabiashara wakubwa hawauzi nguo, wanacheza na saikolojia ya mteja. Siri yao ni hii: wanatumia bei kisaikolojia. Badala ya kuweka bei ya gauni shilingi 30,000, wanaweka shilingi 29,900. Akili ya mteja inasoma namba ya kwanza, yaani ile ya 20,000, na mara moja unaona ni nafuu. Boom, hapo umeuza. Pili, hawa jamaa wanatumia bei ya vifurushi. Badala ya kuuza shati moja kwa shilingi 20,000, atakwambia chukua mashati matatu kwa bei ya shilingi 55,000. Mteja anahisi amepata dili la maana, na wewe umeuza vitu vingi kwa mpigo na pesa inazunguka faster. Na muhimu zaidi, bei zako hazifanani. Vitu vinavyotoka sana na vile vya moto wanaweka bei ya juu kwa sababu wanajua watu watang'ang'ania. Zile nguo zinazolala kwenye shelfu wanazishusha bei au wanazitumia kwenye ofa. Hawapangi bei kwa hisia, wanapanga bei kwa data. Siri ya pili, kupata mzigo wa kichwa. Ushawahi kujiuliza kwa nini kuna maduka kila wiki yana vitu vipya na vya kipekee? Siri yao haipo kwenye kununua tu, ipo kwenye kujenga uhusiano. Wakati wewe unaenda Kariakoo kugombea mabaki, wajanja wanapigiwa simu kabla kontena kutoka Uturuki halijafunguliwa. Vipi? Wamejenga urafiki wa karibu na wauzaji wakubwa wa jumla. Wao ndio wa kwanza kuchagua kichwa, yani inaitwa kichwa cha mzigo.
Wakiwaacha wengine, mnakuwa na mabaki. Pili, hawanunui kwa kubahatisha. Wanafanya utafiti wao. Wanakesha Instagram na TikTok kuangalia nini kina trend. Wanawauliza wateja wao nini wanataka. Wananunua kile ambacho tayari kiko kina soko linalowasubiri. Acha kuwa mteja wa kawaida. Kuna partner wa wauzaji wako, watakupa dhahabu. Siri ya tatu, kuwa mfalme mwenye eneo dogo, yaani kwa Kiingereza wanaita niche. Hili ndio kosa kubwa zaidi. Unajaribu kuuza kila kitu kwa kila mtu. Duka moja lina nguo za kiume, nguo za kike, nguo za watoto, nguo za harusi. Matokeo yake hauwezi kuwa bora kwa vyote au kwa yote, na duka linaonekana halivutii. Wafanyabiashara wengi wenye akili wanajua utajiri upo kwenye maeneo maalum. Badala ya kuwa supermarket ya nguo, wanachagua kuwa duka bora kabisa kwenye eneo dogodogo au dogo moja. Fikiria hivi, unaamua duka lako linauza nguo za wanawake wa ofisini pekee. Utafiti wako, mzigo wako na matangazo yako yote vinawalenga wao. Mwanamke anayetafuta nguo ya ofisini akiliona duka lako anajua nimefika nyumbani. Chagua nguo za watu wenye miili mikubwa, yani wengine wanasema oversize, au nguo za grade ya juu au grade A pekee. Acha kujaribu kuwavutia wateja wote. Chagua eneo lako la kulimiliki. Siri ya nne: jinsi ya kuwa tofauti. Kushusha bei ni vita ya wasiojua biashara. Wewe ukishusha na jirani yako naye atashusha zaidi. Ni vita ambayo haina mshindi. Wafanyabiashara waliofanikiwa wanajua kwamba watu hawanunui nguo tu, wananunua hisia. Siri yao ni kujitofautisha kupitia huduma wanayotoa. Mteja anapoingia dukani anapokelewa kwa tabasamu la uhakika. Unamfungia bidhaa zake kwenye kifurushi kizuri, safi, kinachoheshimu pesa yake. Au unamtupia kwenye mfuko wa plastiki. Toa ushauri wa bure wa mitindo. Kuwa na fundi wa kufanya marekebisho madogo madogo hapo dukani. Fanya mteja au wateja wako wajisikie wa pekee kiasi kwamba wanatamani kurudi tena, hata kama jirani wanauza bei rahisi. Katika bahari ya ushindani, upekee ndio silaha yako kubwa. Kama umepata thamani ya hii video hadi sasa, bonyeza hiyo like button hapo chini. Na kama bado hujasubscribe, unafanya kosa kubwa. Bonyeza hiyo sehemu ya subscribe sasa hivi. Hutaki kukosa siri tatu zijazo ambazo ni za moto zaidi. Siri ya tano: kutawala mchezo wa mitandao ya kijamii. Duka lako halipo tu kwenye fremu uliopanga. Duka lako lipo pia kwenye simu ya kila mteja. Kuposti picha za nguo na kuweka bei haitoshi tena. Wafanya biashara wakubwa wanatumia Instagram na TikTok kujenga himaya. Wanatengeneza video fupi wakijaribisha nguo kuonyesha jinsi inavyokaa mwilini. Wanatoa video za vaa hii na hivi. Wanatumia Instagram stories na WhatsApp status kwa ofa za moto za ghafla zinazofanya watu wanunue papo hapo kwa kuogopa kukosa. Wanatumia Facebook Live kujibu maswali na kujenga uaminifu wa ajabu. Hawauzi tu nguo, wanauza mtindo wa maisha. Hakikisha picha zako ni kali. Jibu kila komenti na kila meseji unaopata faster. Mtandao wa kijamii ni duka lako la pili na linaweza kukutajirisha kuliko lile ambalo unalo hapo mtaani. Siri ya sita, nidhamu ya fedha au pesa. Unaweza kuwa na mauzo ya mamilioni ya pesa, lakini biashara yako bado ikafa kama huna nidhamu ya pesa. Hili kwa kweli ni kaburi la wafanyabiashara wengi. Unachanganya pesa ya biashara na matumizi ya nyumbani. Hilo ni kosa la kifo. Siri ya waliofanikiwa ni nidhamu ya matumizi ya pesa. Fanya hivi leo. Tenganisha pesa ya biashara na pesa yako. Fungua akaunti tofauti benki. Jilipe mshahara, inabidi ujilipe mshahara hata kama ni kidogo. Chukua hiyo pesa kama mshahara wako na iache nyingine izunguke kwenye biashara. Pili, fuatilia kila senti. Rekodi kila mauzo na kila gharama ambayo unafanya. Hii itakuonyesha ni bidhaa zipi zinaleta faida na zipi hazileti faida na zinakula mtaji wako. Bila data unaendesha biashara macho yamefungwa kitambaa cheusi. Kwa vyovyote vile utaanguka. Siri ya saba, kuwageuza wateja kuwa mashabiki. Hii ndio siri kuu kuliko zote. Gharama ya kumpata mteja mpya ni kubwa mara 5 kuliko kumfanya mteja wa zamani arudi tena. Tunaacha kutafuta dhahabu kwa kupambana na mawe. Hili ni kosa kubwa. Faida ya kweli inaletwa na wateja waaminifu. Wafanyabiashara matajiri wanafanyeje? Wanatengeneza orodha ya wateja wao na namba zao za simu. Mzigo mpya unapofika tu, kabla ya kuposti Instagram, wanatuma picha kwa wale wateja wao waaminifu kupitia WhatsApp na kuwaambia, habari mpendwa, mzigo mpya umefika na nimeona nikustue, wewe ndio wa kwanza. Hii inamfanya mteja ajisikie kama yeye ni VIP. Tengeneza programu ya uaminifu. Nunua mara 5 upate punguzo la 20%. Hii ndio inakuwa slogan yako. Nunua mara 5 upate punguzo la 20%. Hii inampa mteja sababu ya kurudi kwako. Waulize maoni yao ili uweze kufahamu. Na hawa wateja waaminifu sio tu watanunua tena, bali watakuwa mabalozi wako wa kukuletea marafiki na ndugu zao bure. Hivyo ndivyo unavyojenga himaya. Hitimisho. Basi hizo ndio siri 7. Sio ushauri, ni amri. Hizo siri 7 ni kama ifuatazo. Ya kwanza niliyokuambia ni mchezo wa bei. Ya pili, umuhimu wa kupata mzigo wa kichwa, wenyewe wanaita wa kichwa. Tatu ni nguvu ya kumiliki eneo dogo, kwa Kiingereza wanasema niche market. Nne, jinsi ya kuwa tofauti na wafanyabiashara wengine wa nguo. Tano, kutawala mitandao ya kijamii kwa kufanya hiyo biashara yako ya nguo. Sita, ni kuwa na nidhamu ya pesa. Na saba, ambao ni muhimu zaidi, ni kujenga ushabiki na wateja. Huna haja ya kuanza na zote kwa pamoja. Chagua siri moja ambayo imekuchoma zaidi. Anza nayo leo. Fanya mabadiliko kidogo kidogo na kuahidi utaanza kuona matokeo ya kushangaza. Fursa kwenye biashara hii ya nguo ni kubwa, lakini ni kwa wale walio tayari kutenda tofauti. Wito wa kuchukua hatua. Sasa ni zamu yako. Kati ya hizi siri saba, ni ipi unaanza nayo leo ambayo itakupatia pesa zaidi? Niandikie hapo chini kwenye comments, nataka kujua. Na kama umepata kitu cha maana kwenye video hii, hakikisha umevunja kitufe cha subscribe au umebonyeza ile sehemu ya subscribe na umeshaweza na pia umebonyeza kipengele cha kengele. Maana hapo kwenye subscribe pia kuna sehemu ya kubonyeza kengele. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwenye video inayofuata tutachambua yale makosa matano makubwa yanayoua biashara nyingi za nguo kimya kimya. Hutaki kabisa kuikosa hiyo kwa gharama yoyote. Asante kwa muda wako, tukutane kwenye video ijayo.